Kozi ya mchezo wa mpira wa wavu ya makocha iliyoandaliwa na shirikisho la mpira wa wavu humu nchini ilikamilika leo katika ukumbi wa klabu cha michezo cha ABSA hapa jijini Nairobi. Kozi hiyo ya siku 6 iliyoendeshwa na Geoffrey Onyango, Teresia Mudengani, Kevin Owuor na Richard Sylvain iliwashirikisha makocha 28 wa mchezo huo kutoka kote nchini.
Makocha kutoka vilabu vya ligi ya mpira wa wavu humu nchini, vilabu vya kujitegemea na shule za upili walishiriki katika kozi hiyo ya siku 6 iliyoandaliwa na shirikisho la mpira wa wavu humu nchini katika ukumbi wa kilabu cha michezo cha ABSA mjini Nairobi. Teresia Mudengani, mmoja wa maafisa walioendesha mafunzo hayo, alisema lengo la kozi hiyo ni kuwasaidia makocha hao kuelewa umuhimu wa kuwa na utimamu wa mwili.
We have looked into depth of the human anatomy, the volleyball anatomy to be precise, movements that pertain volleyball as a sport and what they can do basically to just equip the players, be better performers for their sport.
After this course, we want to confess that we have gained much, personally have gained much. The way we approach issues during our games and the way we attend to them, usually we've realized we do them the wrong way.
Naibu kinara wa shirikisho la mpira wa wavu humu nchini Charles Nyaberi alisema kuwa shirikisho lake limepanga kuandaa mashindano kadhaa ya michezo huo msimu huu.
For many years we have spent all the energy on ball work and teamwork, and forgotten the most important thing, and that is the state and status of the player himself. So this strength and conditioning training aims first of all to prepare the player, the frame of the player, make the player stronger through nutrition, through psychology and through exercise.
Makocha walioshiriki katika kozi hiyo ni pamoja na Catherine Mabwi, Geoffrey Omondi, Samson Sunguti, Dan Tala na mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Kenya James Ontere miongoni.